Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tumekaa hapa na Mama Hassan, tunapiga naye story kidogo. Mama, mambo,
Poa.
habari za huko?
Ah, salama.
Eh bwana, vipi kwanza hali ya mtoto? Maanake mtoto tangu kipindi kile tunasikia tu.
Mtoto mbona yuko vizuri tu, hana tatizo la aina yoyote.
Anapoletwa kwako tunajua alikuwa na tatizo. Hebu tuambie kwanza historia ya ugonjwa wake, ilikuwaje kwaje ule ugonjwa? Labda wewe bako kasema lete nimtibie mimi, wewe unaweza kuwa unaelewa vizuri inakuwaje?
Ah, ni virashia tu vilimpitia vidogo. Kwa alivyoletwa kwangu nimemtibia, sasa hivi kapona. Mbona yuko vizuri tu, hana tatizo lolote.
Mamake anasema kwao kule alikuwa anazimia mpaka siku 3. Labda ni nini kilikuwa kinasababisha? Na amesema yale matatizo yalianza baada ya yeye kumpata mwanaume.
Ah, yale matatizo nilifanya mimi.
We.
Ili hiyo ndoa asiipate.
Kwa nini sasa? Nini tatizo lako wewe kwamba una mtoto wa kike na unataka uolewe au?
Hapana. Kwa sababu kwanza alikuwa anataka kwenda na mtoto na mjukuu wangu huko kwa huyo mwanaume. Alafu hata hajamaliza kumwangalia mtoto wake kwamba ana afya gani, anaendeleaje, anang'ang'ana na ndoa. Kwa mimi anaanza kukurupuka. Anataka kwenda kuolewa kabla hata mtoto afya yake haiko sawa. Na vile vile alikuwa anataka kumchukua mtoto naye aende naye kwa huyo mwanaume. Kwa sasa nikasema huyu dawa yake ngoja nimfundishe. Kwa mtoto akawa anazimia, mtoto akawa anaumwa, mwisho wa siku ndo kuniletea hapa.
Labda kipindi mtoto haumwi alikuwa anakuja kwako hata kukusalimia tu kawaida nini, kuwa na adabu, kuwa na heshima
Latifa ni tuseme ni binti ambaye hana adabu. Hajawahi kukanyaga kwangu kuja kunisalimia.
kabla mtoto hajapata tatizo.
Hajawahi, yani ana muda mrefu hajaja kwangu mpaka alivyomleta kipindi hichi cha kupata mtoto kumuona kwamba ana matatizo.
Kwa kwenye matatizo ndo anakukumbuka.
Kwenye matatizo ananikumbuka. Na kilichomchanganya zaidi ni huyo mwanaume. Yani Latifa tangu alipopata ule mwanaume, yani kachanganyikiwa. Alafu sasa mimi namshangaa afu namuona hana akili. Yule hata sio mwanaume sasa. Mume wake nishampeperusha siku nyingi.
Kivipi sasa?
Kabisa sio mwanaume, na ninachoongea hapo utakuja kukishuhudia. Yule sio mwanaume, yule mwanaume ni joka lile ambalo nilikuwa nakaa nalo ndani.
We mama unatutisha.
Sikutishi, naongea ukweli kwa sababu amenikwaza, inabidi niongee ukweli. Na nataka nimfundishe adabu, yeye aende sasa akaolewa, usiku atakutana nacho cha moto.
Si anasema ni mwanaume wake anafanya kazi bandarini sijui nini, yeye anavaa mashati ya blue.
Sawa, anafanya kazi bandarini, sawa, sijakataa, haina shida. Akaolewe.
Mama. Kwa nini ulikuwa unayafanya sasa hayo unayoyafanya ili kuharibu ndoa? Kwa nini unataka lengo la kuharibu ndoa ni nini?
Nilikuwa sina nia ya kuharibu ndoa ya Latifa. Lakini kutokana na alivyonikosea imebidi nifanye hivyo.
Adabu.
Nimfundishe adabu. Siwezi mimi ni mtu mzima. Mimi siwezi kuchezewa na watoto wadogo kama hawa. Mimi uchawi na unywea chai. Mimi uchawi na unywea chai. Sasa ule ni mtoto mdogo sana. Akapata tu kimwanaume anaanza kuwa yeye nini, ana waka waka kama moto wa kifuu, kama sasa mimi nimemfundisha adabu. Yeye aende akaolewe.
Process za matibabu aliyopitia yule mtoto labda ni process gani? Ameingizwa kwenye joka au kawaje kama mwanzo au imekuwaje?
Ah, wala hata hajaingizwa kwenye joka, nilimpeleka kwenye mizimu, kapatiwa dawa, kakaa kule siku 3. Nimeenda nimemchukua. Na kapona, hana tatizo la aina yoyote mjukuu wangu. Mzima wa afya na anacheza vizuri tu.
Yeye amkumbuki mama yake.
Hamkumbuki.
Kwa nini sasa? Si kwamba labda akili yake itakuwa inaweza kawa haijakaa vizuri.
Hamna, akili yake iko sawa tu. Si ananiona bibi yake. Unajua mjukuu wangu ananipenda mimi kuliko hata mama yake. Kutokana mimi nampa ile malezi. Maana mama yake ni mtu wa, yani kama vile anakunywa gongo, yani ni mtu wa kumpiga piga mtoto kelele, kumtukana. Kwa hiyo yani hana mapenzi hata na mtoto.
Butubutu nyewe.
Yani butubutu nyingi, yani ni mwanaume ambaye na ni mwanamke ambaye ni mbabe mbabe, yani hata kumlea mtoto wake vizuri hawezi, hata saa nyingine kumuogesha mtoto mchafu. Lakini sasa hivi mjukuu wangu anaishi vizuri, anakula, analala. Hata mkumbuki mamake. Yeye aende akaolewe. Namtakia kila laheri, akaolewe na huyo mwanaume. Si anajua ni mwanaume. Mume wake nimempeperusha, yuko Kigoma.
Ai, mama wewe fundi bwana. Kumbe kuna mpaka dawa za hivyo.
Yuko Kigoma. Yeye anamuona yule ni mwanaume. Ni mume wake, sio mume wake ngo. Yani trip hii amechambia mgomba, ametoka na mavi.
Unasema akome labda kwa sababu alikuwa anataka amwache mwanao.
Mimi kumwacha mwanangu, yani mimi hilo swala kumwacha mwanangu wala halijaniuma.
Liliniuma tu kwa kipindi kifupi, lakini sasa hivi nimeacha. Kilichoniuma ni kwa nini anipige?
Kaja kabisa kakukunja kweli mama.
Alafu anamtaka kumchukua mjukuu wangu aende naye eti akalale naye akaishi naye kwa mwanaume mwingine, mjukuu wangu anuse nani jasho la baba mwingine. Wewe mimi sikubali. Siwezi kukubaliana na hilo swala. Kwa hiyo yeye kama anaolewa ne aende, kila la heri. Namtakia. Lakini usiku tu atashangaa amekutana na joka. Yes, alikuwa anaongelea oh, na mama Hasani anafuga majoka. Sasa yeye ndo anaenda kulala nalo live sasa.
Timu anaenda kulifuga yeye mwenyewe.
Yeye ndo anaenda kulifuga sasa. Anaenda kulifuga dude ndani.
Mama, watu watakuchukia sana, watakuona mbaya sana.
Waendelee kuniona na mimi nataka nionekane mbaya. Sitaki kupendwa.
Oh, hizi issue za kutafuta utajiri ndo zimekufikisha hapa sasa, umekuwa mpaka na vinyongo na watu.
Sina kinyongo, isipokuwa hata kama ni wewe kwa hali ya kibinadamu usingekubali. Hivi wewe unalichukulia lile roba lile la kupigwa, unalichukulia poa poa? Yaani ulinyamazie nyamazie tu. Hasani kaniomba mama usiende polisi, nikaambia sawa. Mimi namsikilizaga sana mwanangu. Nilivyomsikiliza yeye, kama yeye huyo Latifa angekuwa anajiongeza, si angekuja angeomba msamaha hivi, mbona huyo mama hata kwenda kituo cha polisi hajaenda kuripoti? Kaenda hospitali peke yake. Kaenda kutumia gharama zake mwenyewe. Kama ni mtoto ambaye mwenye hekima na busara na kujielewa, si angekuja? Hivi siku ya kwanza mama hajaenda polisi, ya pili mpaka leo kakaa kimya. Kwa nini asije kuomba msamaha? Kwa hiyo alinichukulia mimi ni mwenda wazimu au mimi chizi, kwa hiyo sina uwezo wa kwenda hapo kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa.
Sisi tukajua labda umemsamehe tu.
Hivi unaweza ukamsamehe mtu kukupiga? Labda kama ni watoto wadogo. Mtoto mdogo akimpiga mwenzie wanasameana, lakini mtu mzima kwa mtu mzima sio kweli. Alafu kunizalilisha.
Unajua mtu amefanya makusudi.
Alafu amenizalilisha.
Kweli kwa zile roba zile.
Sasa mimi mtu mzima kama hivi. Haya, angenipiga, angenidondosha ningekufa. Maana siku ile hata chai ilikuwa sijanywa. Haya tititi ukutani. Nimenyoka. Ah, we sinitani wewe.
Ile jambo lilikuboa sana.
Limeniuma sana.
Ina maana kiburi amekipata baada ya kupata huyu mwanaume.
Kiburi amepata kutokana na huyu mwanaume, si anampa 200 300. Na atampa sana tu, na hivi nataka niendelee kumfanyia hilo joka liendelee kumpa hela ili achanganyikiwe zaidi.
Aone huyu ndo mwenyewe.
Ila ndo anaenda kulala na dude.
Sasa kwa nini hutaki kumrudishia mwanae?
Mimi mwanangu hawezi kwenda kwenye familia nyingine. Na mwanangu haendi kulala na joka.
Na mbona uliposema mlete, ulisema mlete amtibie tu afu kampa siku 3, baada ya siku 3 njoo mchukue. Kwa nini usingemwambia ukweli?
Pale niliamua kufanya hivyo kwa sababu ningemwacha kule, process za ndoa zilikuwa ishakaribia. Kwa hiyo ina maana mjukuu wangu angefanyeje? Angeenda. Ndio maana nimempitisha mjukuu wangu kwenye matatizo ili hiyo ndoa isogee. Na kweli si imesogea siku.
Okay, bwana mama, labda sasa maneno gani unaweza kumwambia Latifa pamoja na mwenzake Mama Salama ambaye wanashauriana?
Anawaambia tu waendelee kunani kula ugali, wanunue viroba vya unga ili waendelee kuzipiga, kuzichapa. Mandonga mwenzao anakula ugali kilo 2, kilo 3, na wao waendelee kula kilo 3, kilo 4 na dagaa wa kulumangia ili waweze kupiga watu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunayokuwekea.